Ile tutacheza kama sisi. Najua uko na akili, najua you know how to do it. Do it. We are ready for it. Hata mimi nikiwa Uhuru, afadhali mimi niwe nabeba viatu zako, niwe na kubebea hivi, hata zikitoka niwe na kupea zingine za kuchange. Mkiwa na Martha Karua, mkiwa na akina Nderitu Muriithi, mkiwa na akina Mwangi wa Iria, mkiwa na wale wote akina Wajackoyah, ni kwa sababu watu wanasema baba, hatuwezi fanya kitu. God one, tugeuze hii mambo, hata kama ni kutoa huyu Ruto cha nguvu. Kumbukana, nilimwambia Gabon ilitoa huyo president wao. Ni kwa nini? We can do it hata huku kwa hii Kenya. Mnataka watoto wakufe wafanye nini? Mnataka sasa tufinyike, tufinyike, that is the time sisi tutarauka. Rigathi Gachagua, na ni kwa sababu nyinyi brigade ya Ruto hamwezi mkatoa maneno yenu na mwambie Ruto enough is enough, waache kupandisha vitu. Sisi tutafanya. Na nikamwambia hivi, hata kama mnalipwa milioni ngapi ili mtukanane nyinyi Moses Kuria, mtapatia Baba Raila Amolo heshima, mtapatia Uhuru Muigai heshima, mtapatia Azimio heshima ile inayofaa. Kwa nini? Kwa sababu mumekuja kugundua hata afadhali Azimio la Umoja. Kwa nini? Kwa sababu hii government kama tungekalia chini, Rigathi haki tungekuwa mbali, Moses Kuria tu sisi tungekuwa mbali, na hii nchi ingekuwa imeenda line accordingly. Na nikwambia ukweli ya Mungu again, Mungu haki, nimekuomba ni kwa sababu unanisikiaga. Vile hii brigade ya Ruto ilikosesha Azimio na Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta heshima, vile walikuwa wanatukanana ni wakilipwa, Jehova, hiyo vita walikuwa wanaileta kwa Azimio, ilete huko kwa Kenya Kwanza, wawe wanachapana wanapigana usiku na mchana, na ni kwa sababu Mungu uko na uwezo. God one, fanya hivi, hata makanisa God one, wafanye wa rise against this government, fanya wachapwe vita hao hii government mpaka watokee, waondoke, waondoke hii kiti, ni kwa sababu si yao. Na ni kwa hivyo mimi nimesema hivi, Mungu atuonekanie, na ni kwa sababu mimi kuna tangazo nataka kutangaza. Kama kuna mtu akitaka kuhaya watu wa kutukanana, Kenya Kwanza wako na watu wenye mtu anaweza enda ahaye huko na awalipe vile wanalipagwa, awe anaenda nao wanatukanana. Moses Kuria yuko hapo, akina Ndindi Nyoro, akina Ichung'wah wako hapo. Kama kuna mtu akitaka mtu wa kwenda pahali aongee uongo na afinyilie hiyo company, Ruto ako hapo, ako ready akuwe hired, na ni kwa sababu ako na tamaa tena ya pesa, akuwe hired na aende amlipe. Kama kuna mtu ako na revenge na makasiriko, Rigathi ako hapo, he is very available. Kwa hivyo hiyo ni kazi nimeadvertise, mwenye ako na hiyo kazi, mwenye ako na hiyo kazi hiyo Kenya Kwanza wataweza. Na ni kwa sababu hii Kenya Kwanza sasa wamejiandaa vile watatunyonya, wametunyonya. Ni kama vile unaweza nyonya damu. Eh? Eh? Ni kama vile unaweza nyonya, unaweza enda ushike ng'ombe. Huyo ng'ombe umwombe, uwe unampatia nyasi akule, siku moja ukuje uondoe hizo nyasi, uendelee kumkamua ng'ombe huyo huyo ng'ombe atoe maziwa. Ng'ombe ukiendelea kumtoa maziwa, kukamua, ianguke na ishindwe na kuamka. Hivi ndivyo mmefanya hawa wa Kenya. Mmeenda to an extent ya kuona watu ni sio kama watu. Na nikwambie ukweli, mimi sijafurahishwa na hii government. Wacha hivyo watu wanasema. Nikute hii mambo ya Rigathi. Rigathi, nikuulize na niulize tena, ulikosa tu vile unaweza kanya Ruto mambo ile mlikuwa mmefanya juzi juzi ya Worldcoin, ati mnamulika watu macho. Niliona ati Ruto ameenda ng'ambo saa hii alimeet na CEO wa hiyo mambo ya Bitcoin. Kwa nini? Nilikuja kujua Pengine Ruto ni kwa sababu watu walikuwa wanalipwa 7,000. Pengine Ruto alikuwa anapewa commission on top of that 7,000 to each and every person. Na mimi nasema hivi, Godwin Rigathi Gachagua, Godwin wewe Moses Kuria, hamtamess watu, na ni kwa sababu Mungu aliwaumba Wakikuyu. Wewe Rigathi, wewe si Mkikuyu, wewe ni wa Rift Valley. Unajua baba yako ni nani? Na nilikwambia sana na sana. Na wewe Moses Kuria ni kwa sababu wewe ni Mkikuyu. Do you know that a time will come yenye Ruto atakuja aseme yeye hana deni na Mount Kenya? Kwa nini? Atakuja amwambie hivi, CS wa maji ni nani? Ni Mkikuyu. CS wa trade ni nani? Mkikuyu. CS wa finance ni nani? Ni Mkikuyu. Nani advisor wa economics? Ni Mkikuyu. Kwa hivyo Rigathi, nani Ruto atakuja waambie hawa watu ndio wamefail, na nikakwambia nyinyi ndio mlifanya Godwin Central ionekana si kama nchi. Nikikumbuka kitambo watu walikuwa wanaenda wanasema wanataka kujaza kikapu na Central, but mi nashukuru Mungu ni kwa sababu Rigathi Gachagua akina Moses Kuria wako na uchungu, ni wakijua ya kwamba Mount Kenya walipea Baba Raila Amolo Odinga kura zinayofaa, na ni kwa sababu Mungu si Athumani, sisi hatutakula matusi, sisi hatutakula nini, lakini upandacho ndio utavuna. Hapa kuna story nataka kupeana. Kulikuwa na kijana mmoja. Huyo kijana alikuwa anaenda anaiba, analetea mamake kile kitu anaiba. Mamake anampigia makofi, anamwambia endelea. Siku ikafika, huyo kijana akashikwa siku moja na akapelekwa, akashikwa na askari na akapelekwa kotini. Huyo wakati alisimamishwa kwa bao akahukumiwa kufungwa jela ni kwa sababu ya kuiba na nguvu. Siku ikafika, ni kwa sababu huyo mama alikuwa kwa hiyo koti. Huyo kijana akaomba jaji, akamwambia jaji, na kuomba kwa hisani yako please, unipatie just 5 minutes niongeleshe mamangu, nimwambie jambo. Jaji hakukataa, akamwambia ongea. Wakati alimuongelesha, mamake alimletea sikio. Huyu kijana akauma huyu mamake sikio na akaitema chini. Watu wakastuka, na huyo kijana akaulizwa, kwa nini umekata mamako sikio? Huyo kijana alisema hapana, kama mamangu angekuwa mzuri angenikanya kuibaga na ninamletea ananipigia makofi. Kama angenikanya singefika hapa kwa bao ati napelekwa kotini, mwishowe nafungwa jela miaka na miaka. That's why mimi nimemkata sikio. Kwa sababu gani? Nimuonyeshe ya kwamba kama angenikanya ningekuwa kijana mzuri. Sasa huyu mama akasikia machozi, ni kwa sababu sikio lake iko chini. Hii story na irelate with this government of Kenya kwisha. Akina Rigathi Gachagua, akina Ndindi Nyoro, akina Ichung'wah, akina Moses Kuria, nyinyi mmeishi mkitukanana na mkienda kwa akina Ruto mnapigiwa makofi. Juzi juzi si ulitukanana. Pengine Ruto kwenye alikuwa alisema congratulations. Siku inafika Ruto, and mark my words, the same same hawa watu watakuja wakwambia wewe ndio umemfanya wafike hiyo kiwango. Ile watafanya, watakurudia wafanye revenge na wewe Ruto mkiwa na Rigathi, na ni kwa sababu Mungu si Athumani, mtalipa ile mlipanda. Ni hayo tu. Mungu ambariki. May God bless Kenya. May God bless us. Na hustlers, mkuwe na akili, ni kwa sababu mlipewa akili na hawa akina Ichung'wah na Ndindi Nyoro, Moses Kuria na huyo mwenye anaitwa Rigathi. Sahi hustlers, mkuwe na akili ati sahi mnalia tukilia, lakini Mungu watu wa Azimio, Mungu hata tuachilie. Mungu usitake tuende uchi. Mungu usitake tulale njaa watu wa Azimio. Na ni kwa sababu Mungu uko na masikio na unanisikiaga. We unaficha Raila Amolo Odinga pahali pazuri, na Uhuru Kenyatta na watu wake we unawaficha, ni kwa sababu walituelekeza njia inayofaa, lakini watu wakajifanya bubu. Sahi wanalia Hakuna mtu mnaweza enda muite. Hamwezi mkaita Ndindi Nyoro kwa sababu Ndindi Nyoro hawezi akageuka mkubwa wake. Moses Kuria hawezi, mkimuita atakuwa anamtukana tu, na anatoa nguo, anaenda anakojoa vile alikuwa anasema. Akiendelea watafanya nini? Ataenda akojoe kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, nimwambie siri, si alikuja akamwambia mchague baba Raila Amolo Odinga. Uhuru Kenyatta hakuwa na shida juu alikuwa anajua saburi ya huyu Ruto ni nani. Lakini Uhuru Kenyatta sahi ako wapi? Ng'ambo. Lakini wengine kama Moses Kuria, kina Rigathi wanaendelea tu kumwelekeza kidole cha lawama. Sisi hatutaitikia. Na very soon mimi naleta motion huko bunge, na nilimwambia tu nyinyi endeleeni kusikiaga ninakuja ninaleta motion huko bunge, mnacheka, mnasema huyu mama ni wazimu. The same same me nilikuwa namwambia tuendelee. Na mimi kuna kitu nataka kuambia Ruto, Rigathi na brigade yenu. Kikatiba sisi tuko na uwezo ama tunaweza simama na either to, for example, mimi naweza ita Baba Raila Amolo Odinga my president, Martha Karua my vice president. Ni kwa sababu hiyo ni kitu iko na hakuna haja nikufurahishe wewe Rigathi ati nikwambie wewe you are my deputy, kwa sababu sikukupatia kura. Second, nataka mkome nyinyi brigade ya Kenya Kwisha, mambo ya ati ni lazima tuseme Rigathi Gachagua ati uforce watu wa mountain wakuita kingpin, ati ukiona Maina Njenga ako na wafuasi wengi wanamuita, wanampenda ni kwa sababu ati ako karibu na Baba Raila Amolo Odinga. Mnamshika, mnaenda kumficha kwenye mnaenda kumficha. Na nikwambie ukweli ya Mungu, na niambie Maina Njenga hivi, wakikushika uwe unajisikia wasikudunge na shindano baya ugojeke ama ufanywe kitu.